Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu anayekabiliwa na kesi ya uhaini inayoendelea Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ya Dar es Salaam amewaanika mashahidi wa upande wake katika kesi hiyo. Shahidi wangu wa kwanza ni Samia Suluhu Hassan, huyu anapatikana Ikulu ya Kivukoni, akikosekana anapatikana Ikulu ya Dodoma. Shahidi wangu wa pili anaitwa Philip Isdor Mpango, huyu anapatikana ofisi ya makamu wa rais mji wa serikali Dodoma. Shahidi wangu wa tatu anaitwa Kassim Majaliwa Kassim, huyu anapatikana ofisi ya waziri mkuu Dodoma. Shahidi wangu wa nne anaitwa Inspector General of Police IGP Camillus Wambura, huyu anapatikana makao makuu ya polisi Dodoma. Shahidi wangu wa tano anaitwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Ramadhani Kingai, huyu anapatikana ofisi ya makao ya polisi Dodoma. Shahidi wangu wa sita ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, huyu si mfahamu jina lakini anapatikana yalipo makao makuu ya usalama wa taifa. Shahidi wangu wa saba anaitwa kamishna wa polisi DCP Ramadhani Ngazi, huyu anapatikana makao makuu ya polisi Dodoma. Shahidi wangu wa nane anaitwa Agasa Atuhaire, huyu yupo Kampala Uganda, yule aliyetekwa nyara na kuteswa na kwenda kutupwa mpakani. Shahidi wangu wa tisa ni Boniface Mwangi, huyu yupo Nairobi Kenya, huyu alitekwa nyara akateswa na kwenda kutupwa mpaka Horohoro. Shahidi wangu wa 10 atakuwa John Mwarwa, huyu ni mkurugenzi wa Jambo TV. Shahidi wangu wa 11 atakuwa Amani Sam Golugwa, huyu ni naibu katibu mkuu wa Chadema, huyu anajua mkutano huo uliitishwaje. Shahidi wangu wa 12 ni John Wegesa Heche, huyu ni makamu mwenyekiti wa Chadema, anajua nilikuwa wapi kipindi hicho. Shahidi wangu wa 13 atakuwa John John Mnyika, huyu ni katibu mkuu wa Chadema, ofisi yake ni makao makuu ya Chadema. Shahidi wangu wa 14 anakuwa Dr. Willy Mnyoki Mtunga, anapatikana Nairobi, Kenya. Shahidi wangu wa 15 atakuwa ni Martha Wangari Karua, huyu anapatikana Nairobi, Kenya. Naomba nihifadhi haki yangu ya kuwaita mashahidi wa ziada kama hao hawatotosha, amesema Tundu Antipas Lissu katika Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya jijini Dar es Salaam. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.